Tumekuabudu na tunaendelea kukuabudu. Ni wakati wa kukuabudu wewe kwa sababu unastahili kuabudiwa. Tuko chini ya miguu yako hivi sasa kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Nini unakwenda kufanya kwa ajili yetu ili kutuweka katika mazingira ya kutufanya tukuabudu kwa kina, kwa uhuru, katika roho na kweli. Tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa uko pamoja na sisi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni zamu ya kwanza ya mkesha wa Roho Mtakatifu pamoja na kufunguliwa kwa watu wote ambao wana kiu na njaa ya haki ya Mungu na wanataka kuwa huru katika maeneo yote ya kimaumbile. Nataka nitoe tu tangazo kabla ya kwenda mbele zaidi kwamba kipindi hiki ni kwa wote, cha watu wote. Ni maombezi kwa ajili ya watu wote wenye mahitaji ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kijamii, yote. Lakini natoa mwongozo wa ni namna gani tunakwenda kupata huduma hiyo ya maombezi. Unisikilize, unayesikiliza kupitia Wapo Radio na unayetazama kupitia mitandao Wapo TV na mitandao yetu ya kijamii Facebook. Wale ambao mko mbali sana Dar es Salaam, Mungu atawafikia huko. Lakini hapa tunatamani wote walioko Dar es Salaam, muda kama huu unapohitaji maombezi, njoo mwenyewe ukumbini, kwa sababu hata katika Agano la Kale Mungu alitenga eneo la kukutana na watu. Alitengeneza hema, baadaye akatengenezwa hekalu. Kwa hiyo kukutana mahali pamoja ambapo Mungu anataka kuwahudumia wengi ni jambo la lazima. Kanisa la kwanza walikutana ukumbini. Walikuwa na ibada zao nyumba kwa nyumba, lakini walikutana ukumbini kila siku. Na sisi tunakutana ukumbini BCIC Mbezi Beach kila siku kwa kipindi kama hiki, na tunawaalika watu wote. Sasa nakwenda kusoma ujumbe wa kutuongoza kwenye eneo la maombezi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Ninasoma. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari 24, yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Huu mstari wa mwisho sema yeye, maanake Mungu ni mwaminifu ambaye anawaita, anakwenda kufanya. Ni neno yeye ni mwaminifu na ndiye anayewaita. Ni mwaminifu na ndiye anayewaita na atafanya. Sio kesho au kesho kutwa, leo, kwenye kipindi hiki, kwenye zamu hii. Sasa nikupe tu ufafanuzi wa kusaidia kuelewa utakaso unaotajwa hapa. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Ametaja sehemu tatu, ametaja nafsi, ametaja roho na ametaja na miili. Ni katika maeneo hayo tunaenda kutakaswa. Sasa utakaso unaanzia wapi? Unaanza katika roho kwanza, kwa sababu roho ya binadamu ni pumzi iliyotoka kwa Mungu, na ndiyo Mungu anaifuatilia hiyo roho ili imrudie yeye, kwa sababu ni sehemu yake ilitoka kwake. Na roho inatakaswaje? Kwanza inatakaswa kwa tukio la kuzaliwa mara ya pili. Kama hujaokoka, maana yake roho yako imekufa, ingawa kimwili na nafsi uko hai. Unahitaji ufufuo wa roho yako, na Yesu Kristo yuko tayari kufanya kazi hiyo ya kufufua hiyo roho, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa kukuzaa mara ya pili, ukiamini na ukachukua hatua ya kufanya toba. Na ukisha kutubu, kinachofuata huyu huyu Yesu anakujaza Roho wake Mtakatifu katika roho yako, na huyo Roho Mtakatifu akiingia katika roho yako utamhisi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya tatu ya Mungu. Anakuja kufanya makao katika roho yako. Kwa hiyo huku unazaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao ndani ya roho yako. Hayo yote yanafanyika kwa wakati huu mmoja. Kwa hiyo hiyo nafasi ya kwanza ya utakaso katika roho. Nafasi ya pili ya utakaso ni katika nafsi. Nafsi inatakaswa na neno. Hivi ninapozungumza hapa, hiki ninachokizungumza hapa, nafsi yako inasikia, na inapokubali kwamba aha, hili ni agizo la Mungu, ukakubali, unatakasika. Unapofanya toba kwa sababu ya neno ambalo umelisikia, kinachozaliwa mara ya pili ni roho yako, lakini nafsi yako inatakasika. Na nafsi ni akili, ni hisia, na utashi, ndio nafsi. Kwa hiyo neno linakutakasa katika nafsi na linaingia ndani ya nafsi yako, kwenye akili yako, unalihisi ndani ya moyo wako. Ukihisi hivyo ujue kwamba utakaso umeanza kufanya kazi. Lakini pia utakaso mwingine ni katika mwili. Sasa utakaso wa mwili ni utakaso wa namna gani? Utakaso wa mwili wengi wanaweza wakawa na tafsiri tofauti, lakini naomba unisikilize kwa sababu hapa natoa mwongozo. Ukisha kutubu ukamkaribisha Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, roho yako ikazaliwa mara ya pili na neno la Kristo likaingia kwenye nafsi yako kwa sababu ya toba. Mwili wako kama ulikuwa, na ndivyo mara nyingi inavyokuwa, ni nyumba ya pepo wachafu. Pepo wachafu ni majini, mizimu, maruhani, maroho yote machafu. Ni maroho tu kuanzia kwenye mawazo, kwenye mwili, mambo yote yanayofanyika ambayo ni kinyume na maadili ya imani ya utakatifu yanafanyika katika mwili kwa sababu ya pepo wachafu. Sasa sikiliza hilo jina, pepo wachafu wakiwa mwilini lazima watoke ili mwili utakasike. Lazima pepo wachafu watoke popote walipokaa, kichwani, kifuani, miguuni, tumbo la uzazi, mabegani, moyoni, kokote kule ambako unapata tabu, ndoto mbaya na wanahitaji majinamizi, Yaani wewe ukiingia usingizini ni kama umeingia jela. Vita iliyoko huko unatamani kuamka. Unaweza ukawa uko usingizini alafu uko kwenye harakati za kivita huko unanyongwa, alafu unawaza nitaamkaje huku usingizini, lakini akili inakwambia hebu amka, unashindwa kuamka. Hizo ni shughuli za pepo wachafu, wanasumbua nyumba yako ambayo ni mwili. Sasa usiku wa leo sasa tunapokwenda kuomba, miili nayo inakwenda kutakaswa, kwa sababu pepo wachafu wafanye nini? Watoke. Wakitoka nini kinafanyika? Unajazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, anajaa katika roho yako, lakini kwa sababu roho yako iko katika mwili, mwili unabadilika kuacha kuwa nyumba ya pepo wachafu, unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana huwezi kutenganisha kujazwa Roho Mtakatifu na kufunguliwa katika pepo wachafu, kwa sababu Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye anayekuja kusafisha hekalu. Akisafisha hekalu ni ili afanye makao, kama vile ambavyo wewe unasafisha nyumba yako ili ukae mahali palipo safi. Na Roho Mtakatifu anataka kusafisha nyumba ambayo ni mwili wako ili akae mahali ambapo ni safi. Kwa hiyo pepo wachafu ndio chimbuko la hata magonjwa mengi, mengi tu ambayo yanasumbua, yanatesa miili. Ukiachilia mbali tu yale matatizo ya kimwili yanayoeleweka tu kwa hata kidonda, labda ajali au nini, hiyo ni shughuli nyingine. Lakini nazungumzia mwili kupita katika usumbufu wa maumivu ambayo hayaeleweki eleweki, yanabadilika mara kichwa, mara mgongo, mara miguu, mara mabega, mara tumbo, mara vitu vinatembea tembea mwilini. Hayo yote hizo ni sarakasi za pepo wachafu. Wakati wa maombezi hizo sarakasi lazima zikome, ili mwili uwe ni hekalu la Roho Mtakatifu na sio nyumba ya pepo wachafu. Hii ni habari njema kwa watu wote wa dini zote, hata wasiokuwa na dini. Ukitaka kuwa safi roho, nafsi na mwili, ni kwenye kipindi hiki tunachokwenda kufanya, na tunakwenda kupokea mambo mawili kwa wakati mmoja. Tunakwenda kumpokea Yesu, wale ambao hatujampokea Yesu na kuokoka. Lakini pili, tunakwenda kumpokea Roho Mtakatifu, wale ambao tumeokoka lakini hatujampokea Roho Mtakatifu na karama yake ile ya kusema kwa lugha mpya. Hilo zoezi linakwenda kufanyika kwenye maombezi. Sasa wakati zoezi linafanyika, nitafanya yote mawili, tutafanya yote mawili. Wanaojazwa Roho Mtakatifu watakaa mstari wa mbele, wanaotaka kufunguliwa katika pepo wachafu watakaa nyuma, na zoezi litakwenda sambamba. Na kwa taarifa yako ni kwamba hakuna atakayekuja hapa mbele akarudi kama alivyokuja. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa kazi hiyo. Hii ndiyo zamu yake. Wakati wa Yesu Kristo katika mwili wake duniani alikuwa anafanya kazi hizo majira kama haya. Hiyo zamu ya kwanza ya kufunguliwa, ndio zamu ya kwanza ya kutakaswa, ndio zamu ya kwanza ya kuwekwa huru, ndio zamu ya kwanza. Na imeandikwa Mungu awatakase kabisa, anakwenda kukutakasa kabisa, na yeye ni mwaminifu, anayekuita atafanya, atafanya, anakwenda kufanya. Unapokuja hapa mbele, uje ukiwa na matarajio ya kupokea, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ndiye anakuita naye anakwenda kufanya. Nitoe mfano wa mwisho muhimu, kwa sababu wengi mpaka upate mfano ndio naelewa. Najua si wote tuna magari, si wote ambao tuna magari, lakini wote tunapanda magari, sawa? Kwa hiyo mfano wa gari utaeleweka tu. Gari ili iendelee kufanya kazi inahitaji vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni mafuta, cha pili ni kufanyiwa service. Kuna kadi maalum kwa wale mlio na magari inayokuambia ikifika tarehe hii lazima gari iende wapi? Ikafanyiwe service. Ule ni utakaso. Ule ni utakaso wa gari. Inakwenda gereji kufanyiwa service. Alafu ina engine inafanyiwa service, vipuli vyote, sehemu zote za muhimu zinafanyiwa service ili iweze kuendelea kufanya kazi bila matatizo ya kiufundi. Magari mengi yanayopata matatizo ya kiufundi, kosa kubwa wenye magari hawayapeleki service kwa wakati. Na usipopeleka gari yako service kwa wakati, ndio utapata Misukosuko ya gari hiyo, mara katikati ya barabara tani za kijani yenyewe inagoma. Ndivyo ilivyo na miili yetu. Miili yetu inahitaji kufanyiwa service kwenye karakana, kwenye gereji. Sasa hapa ni kwenye gereji, na Roho Mtakatifu anakwenda kukufanyia service. Anaondoa uchafu, anaondoa vitu ambavyo vimelika, anaweka mbadala ili uwe safi. Ukiomba usikie mbingu inaitika. Ukisifu unasikia Mungu yuko karibu na wewe, kwa sababu umefanyiwa service. Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Tunakwenda kujazwa Roho Mtakatifu na kujawa na Roho Mtakatifu, kujaza full tank Roho Mtakatifu, ili uweze kusafiri umbali mrefu ukiwa na uhakika kwamba gari imejaa mafuta. Ndio maana maombezi haya tutayafanya kila siku, zamu hii ya kila siku. Leo Jumatatu, kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndio itakuwa siku ya mwisho, kwa sababu Jumamosi na mimi nataka kwenda service. Na mimi sina mwili pia. Napeleka wapi? Service. Ili Jumapili kazi iendelee. Sasa lakini hizi siku zote nitakuwepo pamoja na wachungaji wenzangu tukifanya hii kazi hii, na ina ukomo wake, inaisha saa 3. Kwa hiyo hapa napozungumza, tutakapoingia kwenye maombezi, tuna vitu viwili tu. Baada ya maombezi, muda wa maombezi unajulikana, ukikamilika tutasikia sasa shuhuda za papo kwa papo, kwa sababu neno hili linakwenda kuzaa matokeo, na wewe ndio utakayesema nini Roho Mtakatifu amefanya. Nitaomba wakati huo ukifika, wasaidizi wangu wachungaji, mtawaona, mtawaeleza, alafu nitapewa taarifa wale wenye shuhuda ni akina nani, alafu nitawasikiliza zile shuhuda. Lakini tuna muda mfupi, sio mrefu, hazitakuwa nyingi, hata kama kila mtu atakuwa na ushuhuda. Hata kesho za leo zisipoisha zitashuhudiwa kesho. Umeelewa hapo eh? Lakini zaidi nataka muelewe kwamba hapa ni mahali pa utakaso, ni mahali pa utakaso, ni mahali pa utakaso. Sasa nitumie fursa hii kuanza utakaso kwa wale wanaotaka kufanya toba ya kuokoka, kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili katika roho zao. Wampe Yesu Kristo nafasi ya kwanza, awaondolee dhambi. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndio inayoshughulika kuondoa dhambi, na ikisha kuondoa dhambi moyoni, ndipo Roho Mtakatifu sasa anakuja kufanya makao, kwa sababu roho imefanywa upya ndani ya mwenye dhambi. Anakuwa si mwenye dhambi tena, bali anakuwa mtoto wa Mungu, tena mtoto wa mfalme, tena anayetembea Na mamlaka, akilindwa na mamlaka ya mbinguni. Kuokoka sio ulokole, ni vitu viwili tofauti. Ulokole tu ni kujiunga na itikadi ya ulokole, lakini kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili rohoni. Na ukizaliwa mara ya pili unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, anakujaa rohoni. Kujazwa Roho Mtakatifu ni tukio kamili, lakini litafuata hilo tukio la kwanza ni toba ya kuondolewa dhambi kwa damu ya Yesu. Tusimame. Wewe ambaye unataka kufanya toba hiyo, kama upo unataka kuzaliwa mara ya pili, karibu hapa mbele. Kama upo unayetaka kuzaliwa mara ya pili, unayetaka kuwa kiumbe kipya, karibu simama hapo mbele. Asante. Karibu. Huu ndio wakati uliokubaliwa, saa ya wokovu ndio sasa, na wakati wa utakaso kutoka katika vifungo vya dhambi ndio sasa. Chukua hatua. Karibu. Karibu. Usiwaze mara mbili mara tatu, kwa sababu anayekuita ni Mungu, sio mtu. Anayekuita ni Mungu, na anasema na roho yako, na yeye anakuona, anakujua maisha unayoishi. Kwa hiyo usijifiche, lakini pia usimpe ibilisi nafasi aendelee kutawala maisha yako. Mkatae shetani leo, mpinge shetani leo, ondoka chini ya utawala wa shetani leo, uwe kiumbe kipya leo sasa. Huu ndio wakati wako, huu ndio wakati wako. Wengine wanaona aibu kuja mbele. Kuja mbele ni fahari. Kuja mbele ni fahari, ni fahari, ni tendo la fahari. Mbinguni malaika wanashangilia kuliko tunavyoshangilia sisi hapa, kwa sababu Yesu alisema mwenye dhambi mmoja tu anaamua kuja, malaika wanashangilia. Ndio ambalo limetokea sasa hivi. Unayesikiza kupitia Wapo Radio, unayetazama kupitia Wapo TV na kupitia Facebook na YouTube, ukitaka na wewe kufanya toba, fanya toba hii pamoja na hapa walioko ukumbini. Lakini baada ya tukio hili nahitaji kupata taarifa zako, majina yako na namba yako ya simu, ili niweze kukuingiza katika mtandao wangu wa WhatsApp, tuwe na mawasiliano, kwa sababu baada ya utakaso huu kuna mengine yatakiwa kuendelea, hasa ya kulijua neno la Kristo lisafishe nafsi yako zaidi na zaidi. Hata wewe baada ya hapo nitahitaji zako, afu tutakwenda kuomba kwa awamu ya pili. Kwa hivi sasa, wewe ambaye umekuja kwanza, hongera kwa tukio hilo. Mimi nilifanya uamuzi kama huo miaka mingi iliyopita. Kama nisingefanya uamuzi huo, ama nisingekuwa hai, ama ningekuwa naokota makopo, au ningekuwa mtu ovyo mtaani, mzee ovyo mtaani. Lakini niko hivi kwa sababu nilifanya uamuzi kama ambao umeufanya leo. Unabadilisha historia ya maisha yako leo. Na unapobadilisha, Anayekwenda kuthibitisha kubadilika kwako ni Roho Mtakatifu ambaye utampokea ukiwa hapo hapo uliposimama. Tukija kwenye yale maombi ya kujazwa Roho Mtakatifu na kufunguliwa, Roho Mtakatifu anakwenda kufanya hayo kwako. Wewe ni kuamini, kupokea. Sasa hivi na kuongoza kwenye sala ya toba. Unapokiri kwa kinywa chako, wokovu wa Kristo unaumbika katika roho. Wokovu wa Kristo unaumbika katika roho yako. Nyosha yako miwili, fumba macho, rudia sala hii. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, leo nimetubu, nimekugeukia wewe, uniokoe Bwana Yesu kutoka nguvu za giza, unihamishe na kuniingiza katika ufalme wako, niwe kiumbe kipya. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, unipe pia kipawa cha Roho wako Mtakatifu. Karibu Bwana Yesu. Sasa naomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, maungamo haya umeyasikia na zaidi unaiona mioyo na roho zilizoungama mbele yako. Nazikabidhi kwako kwa imani, kwa sababu ulisema kila anayekuja kwako nje kamwe, na aliye katika mikono yako hakuna anayeweza kumpokonya tena. Na wakabidhi kwa imani mikononi mwako hawa, na ujidhihirishe kwao leo katika maombezi haya, katika jina la Yesu Kristo, amen.